Ndugu mgeni rasmi, mpaka kufika sasa tuna jumla wanachama walio hai 4673 na bajaji zisizopungua 2500 ndani ya jiji zima la Mbeya. Mafanikio ya chama. Ndani ya muda mchache tangu chama kianzishwe, tumepata mafanikio yafuatayo. Tumefanikiwa kuwaunganisha wanachama na kudumisha amani na mshikamano ndani ya chama. Tumefanikiwa kufungua sakosi yetu iliyosajiliwa kwa namba MER 1070. Tumefanikiwa kutoa ajira kwa vijana wengi hapa jijini na kupunguza wimbi kubwa la ukosefu wa ajira na uzururaji. Pia tumefanikiwa kusogeza huduma pembezoni mwa mji baada ya kufungua takribani vituo 16. Tumefanikiwa kuwaunganisha wanachama na asasi mbalimbali za kifedha ili wapige hatua kimaendeleo. Kwa kushirikiana kwa ufasaha na jeshi la polisi tumefanikiwa kudhibiti wizi wa bajaji kwa 90%, ikiwemo ni kukamata bajaji takribani 7 na kuzifikisha mbele ya vyombo vya sheria. Kwa msaada mkubwa wa dhati Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumefanikiwa kusajili chama chetu Wizara ya Mambo ya Ndani, ambapo leo ndio tutapewa rasmi hati yetu.
Sasa hili la mawasiliano labda niunganishe na jambo lingine ambalo nilikuwa nimefikiri tungeweza kulizungumzia siku ya leo, kwa sababu hapa Mbeya mjini ni kweli tunayo maeneo ya vijijini, lakini kwa sababu hapa ni jijini, ziko taratibu ambazo kama tukikubaliana tunaweza pia kuleta, kwa sababu sasa hivi kila mtu hapa ana wateja wake, lazima wampigie simu wamwambie niko hapa, njoo unichukue, au kama yeye hawezi ampigie bajaji mwingine amwambie njoo unichukue. Lakini tunaweza kutengeneza utaratibu mzuri ambao mtu anakuwepo, kwa sababu hiki ni chama kikubwa, inapigwa simu mahali nani anatafutwa, yule bajaji aliye karibu na huyo mtu anatoa ile huduma pale. Kwa hiyo sasa hiyo maana yake kila mtu atakuwa amesajiliwa, na sasa hivi kwa sababu nyie wote ni wanachama, kwa hiyo mnajulikana, kila mtu atakuwa amesajiliwa na simu yake pale. Kwa hiyo ataambiwa, bwana wewe umepaki wapo hapo rufaa, ndio nilikuwa natoka, naambiwa beba mgonjwa yuko ndani, anatoka anaenda sijui sehemu gani, badala ya kusubiria tu yule ambaye wewe una simu yake. Sasa utaratibu huo kama mkiukubali, tunaweza kuzungumza na watu ambao wameshafanya hivyo kwenye upande wa taksi, wanaweza kufanya hivyo kwenye upande wetu, si ndio jamani? Maana hapa ni mjini. Sasa kila mtu akisema asubirie abiria wake ampigie ndio aende, ama yule anayekuja mwingine. Sasa hivi mvua inanyesha, yuko zake nyumbani, anataka tu apige simu ambayo ataambiwa nahitaji huduma ya bajaji, haijalishi ni nani anayekuja kunibeba, lakini nahitaji huduma ya bajaji. Kwa hiyo mtu anakupigia simu, nani yuko karibu, ama vyovyote mtandao mtakavyoweka, aliye karibu hapo anasema jamani, mimi ndio niko karibu, anaenda anabeba abiria. Kwa hiyo biashara inakuwa inaenda haraka zaidi kuliko mtu kusubiri muda mrefu. Sasa hilo mtakubaliana kama viongozi, mkikaa nao ama wao kwenye kamati yao, nimesikia hapa kuna watu wanaitwa wajumbe na nini, wakikubaliana nao tunaweza kuzungumza nao hao watu waje waweke mfumo mzuri ambao utatusaidia kupata wateja kwa uharaka zaidi na pengine kwa ubora zaidi na pia kwa usalama. Kwa hiyo mtu yule anayechukua bajaji atakuwa anajulikana ni nani aliyekodi hiyo bajaji. Kwa hiyo bajaji mwenzetu akipata changamoto, tunafahamu muda huu mpaka huu alikuwa na fulani na alisema anaenda sehemu fulani. Itaturahisishia kwa ajili pia ya usalama wetu wenyewe, lakini pia usalama wa wale raia tunaowabeba. Jambo lingine ambalo watalizungumza viongozi wa polisi, lakini mimi nizungumze kwa upande wangu, ni kuhusu leseni. Hapa wengi wetu kwa takwimu zilizopo, asilimia kama kidogo zaidi ya 50 hatuna leseni, na wale Halisi. Sasa kwa uhalisia huo mimi nimekaa nikashauriana na wenzetu wa polisi, kwa sababu hiki chama chetu ni kikubwa na tunataka kila mtu awe katika mazingira ambayo sio bajaji. Ukimwona polisi basi unataka kukimbia mpaka uingie kwenye mtaro, si ndio jamani? Nataka ukimwona polisi akikusimamisha unasema labda anahitaji huduma, kwa sababu huna haja ya kuogopa, maana uko vizuri, una makaratasi yako, si ndio jamani? Sasa tumeshazungumza na polisi na wao watatusaidia pia kuongea na watu wa VETA ili waje wafanye mafunzo. Wakishafanya hayo mafunzo, tuanze mchakato wa kila mmoja wetu anayeendesha bajaji awe na leseni. Sasa niwaombe ndugu zangu wana bajaji, mafunzo hayo watakapowaambia viongozi wenu, kwa sababu sasa mafunzo si mnajua yanalipiwa jamani, maana tusije tukalipa wataalamu wamekuja hapa alafu patupu, kila mtu yuko bize, alafu leseni hatuna. Tukifanyia operation na bwana Chacha hapa inakuwa mtihani. Sasa tunaanza bajaji nyingi tumekamatwa na nini. Sasa yote tunataka tuyaondoe, tunaingia mwaka mpya na mambo mapya. Kila mmoja wetu awe na leseni, awe na makaratasi yanayotakiwa kwenye bajaji anayoendesha, si ndio jamani? Ehe, sasa huo ndio utaratibu ambao wao watatueleza vizuri, lakini watazungumza na watu wa VETA na ninyi viongozi wenu watakapowaambia lini VETA wako tayari kwa ajili ya mafunzo, mjitokeze, kwa sababu wale watakaojitokeza kwa ajili ya mafunzo sisi tutawasaidia. Sasa pia tutaweka utaratibu mwingine ili pia wao maaskari wakati tunamwaisha abiria hospitali wasio wanatusimamisha simamisha kila saa, na atakuwa anajua huyu anayekuja anayo leseni, huyu hana. Kwa hiyo pia tutatengeneza utaratibu mzuri, watu wawe wanavaa vesti, wale wenye leseni halali kabisa watakuwa na vesti zao. Kwa hiyo askari akimwona tu kule anajua huyu yuko vizuri, si ndio? Bajaji hoye! Tunakubaliana na hilo? Kwanza tupate mafunzo, pili tupate leseni, tatu tupate vesti, ili mapolisi wetu wawe wanajua yule anayekuja akavaa vesti yuko vizuri, si ndio jamani? Si mambo mapya? Sawa. Sasa kwa sababu kuna wenzetu ambao wao tuko nao hapa, lakini wao tayari wanazo leseni zile halali. Sasa hivi tusije tukaleta usumbufu mkubwa, tutasubiriana. Sisi ni watu wa subira, si ndio? Tutasubiriana, sisi ni watu wa subira. Kwa hiyo mafunzo yatakapoanza, yatakapokamilika, watakabidhiwa leseni zao. Alafu wakati huo na sisi wengine ambao sasa leseni zetu halali kabisa, wote tutapewa hizo vesti kwa pamoja. Sasa yule ambaye hajavaa vesti na bajaji inaenda hapa mjini, aidha sio mwenzetu hapa Mbeya jiji, au hayuko kwenye chama chetu hiki cha bajaji, si ndio? Si ndio tutakuwa tunajua hivyo. Na kama ni mgeni, si lazima tumfahamu, sikaingia jijini jamani. Kwa hiyo tutafahamiana vizuri zaidi, na kwa hivyo itaturahisishia sisi wenyewe usalama, lakini pia wale ambao tunawasaidia. Mmekubaliana eh? Mmekubaliana na hayo mawazo? Basi vizuri sana. Kwa hiyo pamoja na kwamba alikutajwa huko kwenye risala, mimi siku ya leo hayo ndio maneno yangu kwenu. Sisi tukishapewa sasa orodha ya wale ambao wanahitaji mafunzo, tutarudi kwa polisi, polisi watatusaidia na wenzetu wa VETA kuja kuwafundisha hao watu. Wakishakamilisha hayo mafunzo, sisi tutawasaidia kupata leseni. Na mkishapata hizo leseni, sisi tutajitahidi mpate vesti. Sasa namna ya kupata vesti baada ya mafunzo, kwa sababu mafunzo ndugu yetu hapa RTO atatusaidia kuongea na VETA ili watupunguzie, kwa sababu mafunzo ni kila kichwa kimoja kinalipiwa. Lakini pia bei ya leseni ameniambia hapa Ni shilingi 83,000, lakini sasa hii hapa tutalipa baada ya mafunzo, kwa sababu pamoja na kwamba tunatumia uzoefu kuendesha, tunataka mtu anayepewa leseni awe amefanya mafunzo, si ndio jamani? Kwa hiyo tukishakamilisha huo mchakato sasa tutaweza kujadiliana na viongozi namna ya kupata hizo vest ili tuwe vizuri huko mtaani. Kwa hiyo kwa siku ya leo mimi mchango wangu kwenu utakuwa ni huo. Watu wataenda shule wakasomea udereva bajaji, lakini pia watapata leseni.
Kwa hiyo ndugu zangu, tunapofanya fursa ya kusoma, wako waliosoma, wako wengine ambao walipuuzia. Kwa wote ambao wamesoma, pale walipoishia waliopata nusu, Mheshimiwa Naibu Spika atawaongezea wapate leseni. Kwa hiyo ni jukumu lenu nyie sasa la kuja ofisini kuorodhesha majina mliosoma na vyeti vyenu, tutawasiliana na mheshimiwa hapa, mtaenda kukatiwa leseni.
Mheshimiwa Naibu wa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nichukue fursa hii kwa niaba ya wanabajaji wote nikushukuru sana kwa uzalendo wako na kwa kujitoa kwako kuendelea kutusaidia sisi vijana wanaoendesha bajaji ili waweze kuwa na mshikamano, kwa sababu Mheshimiwa Naibu wa Spika, unaposimamia uchumi, sisi vyombo vya ulinzi na usalama tunaamini vile vile unasimamia usalama, kwa sababu unaposimamia uchumi unasimamia usalama, na ukisimamia usalama tayari Mbeya yetu itakuwa salama, na vijana hawa watajua kwamba unapowatoa ni wapi na unapowapeleka ni wapi. Hata itakuwa ni rahisi kuwa tunazungumza lugha moja. Mimi nimekuwa nikizungumza maneno haya kwamba wasitumike na mtu yoyote kuwashawishi kufanya maandamano ambao hawajui msingi wake. Kwa hiyo unapokuwa unawaunganisha hivi, kuwaletea vitu kama hivi, unakuwa vile vile unamsaidia na sisi, kwa sababu wanakuwa na kauli moja ya kuweza kuzungumza mambo kwa pamoja. Kwa hiyo sisi tunaendelea kukushukuru sana. Mimi labda nitumie neno moja tu la kikanisa kwamba hii ni safina unatujengea, na unapojenga safina ni kwamba watu wanatakiwa waingie, kwa sababu wameshaona umuhimu wa hii safina. Sasa inategemea kama kuna mtu anahisi kwamba safina hii ni mbaya akabaki huko nje. Hata Nuhu aliyojenga safina watu waliambiwa ingieni, wakasema asubiri kwanza kule mlima Kawetele maji hayatafika. Lakini siku maji yaliyofika wanapoenda kugonga sasa, Nuhu tufungulie safina, akamwambia mimi sina ufunguo, ufunguo mimi niliambiwa nijenge, sasa ufunguo sina wa kuwafungulia mliobaki nje. Kwa hiyo tunapoendelea kuhimizwa hapa, tunatengenezewa umoja, tunatengenezewa kila kitu. Hebu tushikamane, tushikamane kwa pamoja. Huu ni uzalendo mkubwa sana ambao Mheshimiwa Naibu wa Spika anatuonyesha. Kwa msingi huo, haya ni matakwa ya serikali. Serikali hii inahimiza kwamba makundi ya vijana yasaidiwe. Yatasaidiwa na nani sasa? Yanasaidiwa na wazalendo wachache kama Mheshimiwa Naibu wa Spika anavyojitokeza kwetu hapa. Hebu tupigie makofi. Kwa hiyo hakuna sababu ya kusitasita, na tunapokuwa tunatendewa haki na sisi tuangalie wajibu wetu ni nini kwa huyu mzalendo anayejitokeza kwetu. Kwa hiyo haki yetu tunaendelea kupewa, na sisi wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba tunasimamia matakwa ya serikali. Mheshimiwa Naibu wa Spika, usifikiri kwamba hao bajaji wamekuja kwa sababu wenyeviti wamewaita. Wamekuja kwa sababu wanakuamini sana. Wamekuja kwa sababu wana matumaini makubwa sana na wewe. Lazima tukwambie ukweli. Ndio maana unaona wako hapa kwamba unapokuwa unawaita na wao wanakuja kukusikiliza kwa sababu wanaamini Kuna mambo mengi sana unatusaidia, na wanapokuwa wanakuamini na kukutumaini, basi tunaamini wanakupenda sana, ndio maana wako hapa leo. Kwa hiyo haya maneno huwa yameandikwa kwenye maandiko matakatifu. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 13 unasema katika haya maneno matatu lililo kubwa ni upendo, kwamba tumaini, imani na upendo, lililo kubwa ni upendo. Ndio maana mko hapa katika leo kupokea cheti chenu, na sisi tunashukuru sana Mheshimiwa Naibu wa Spika kwa hayo unaendelea kutendea ya kiuchumi, kwa sababu uchumi ni usalama. Sisi watu wa usalama tunachokuwa tunakiamini. Unaweza ukajiuliza kwa nini OCD anasimama kuongea. Mimi naongea kwa sababu jambo unalotusaidia la kiuchumi kwa vijana unasababisha wakae kwa amani na utulivu. Kwa hiyo kwa sababu na wahi tungeweza kuongea maneno mengi, nichukue fursa hii kushukuru sana kwa niaba ya viongozi wa bajaji. Asante sana.